Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa inayokuja kwako weekend hii na Pastor Myamba, na nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 27, nitasoma mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe akamwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nimeteswa mengi leo kwa ajili yake kwa njia ya ndoto. Sasa tunaona huu ni ujumbe ambao Pilato alipewa kwa mke wake kipindi ambapo yupo kwenye kiti chake cha enzi akijaribu kumhukumu Yesu. Halafu mkewe akaja akamwambia tafadhali sana, sijajua, nadhani hawakupata muda wa kukaa na kuongea kwa sababu ya zile heka heka zilizokuwepo pale kipindi cha kumshtaki na kumhukumu Yesu. Lakini kipindi usiku mke wake amelala, alipewa ujumbe. Maandiko hayajaeleza alipewa ujumbe unaosema nini. Haujaeleza ya kwamba yule mwanamke ambaye ni mke wa Pilato aliambiwa nini, kwa sababu katika kiti cha enzi amekaa Pilato na mke wake hawezi kwenda pale na kuanza kumpa stori moja hadi nyingine, lakini alielezea kwa ujumla wake, akasema hivi: nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu aliamua kusema na mke wake Pilato kwa njia ya ndoto. Halafu sijajua ni kwa nini Pilato hakusemeshwa na Mungu kwa njia ya ndoto, lakini mbele tutajua tunatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo tunaona Pilato hata maamuzi yake, mimi sijajua baada ya kupewa haya maamuzi ni kama maamuzi yake pia hayakuwa sawa na kama vile ambavyo asingepewa ule ujumbe. Kwa hiyo tunaona pale namna nilikuwa nikijaribu kusoma afu naangalia ile mudi ya Pilato baada ya kupewa ujumbe na mke wake, ninaona kama mudi yake inaanza kugeuka hivi, inaanza kumtazama Yesu kwa mtazamo wa tofauti. Sasa ninachotaka kukiangalia siku ya leo ni kwa habari ya lango la ndoto. Katika ulimwengu wa roho, ndoto ni maisha ya halali, maisha halisi na halali katika ulimwengu wa roho, na yana nguvu na muunganiko mkubwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa lugha nyingine ya kwamba tumeona Biblia ikieleza Mungu akisema kwa njia ya ndoto katika ulimwengu ulio dhahiri kabisa, kumwelekeza mtu yampasayo katika ulimwengu wa mwili. Tunaona Ibrahim Mungu alisema naye kwa ndoto katika ulimwengu dhahiri kabisa, anamwangalia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona vile Mungu anavyoongea na Ibrahim, utadhani ya kwamba yuko mbele yake, lakini kumbe ni ndoto. Anampa maelekezo ambayo hahitaji kuyarudia tena, ni maelezo yaliyojikamilisha, lakini ni kwa njia ya ndoto. Na tunaona yameachiliwa kwenye Biblia na sisi tunayafuata yale maelekezo yaliyotoka kwenye ndoto, lakini ni dhahiri sana. Tunamuona Isaka Mungu akisema naye, tunamuona Yakobo Mungu akisema naye kwa ndoto, tunamuona Yusufu Mungu akisema naye kwa ndoto, tunamuona Nebukadreza Mungu akisema naye kwa ndoto. Kwa hiyo ndoto ni lango katika ulimwengu wa roho ambalo Mungu hupitisha ujumbe na ukawa dhahiri kabisa. Lakini pia hili lango likifunguka linatoa maelekezo ambayo yanaenda kukamilika katika ulimwengu wa mwili. Tunaona adui pia huwa anatoa maelekezo pia kupitia ndoto, kwa sababu ulimwengu wa roho ule ni dhahiri. Adui anaupitia, anaachilia uharibifu kupitia ndoto. Mungu anapita anaachilia maelekezo kupitia ndoto. Yategemeana umefungua hilo lango kwa namna gani na umelifunga kwa adui kwa namna gani. Kwa hiyo vile ambavyo unaweza ukalicontrol lango lako la ndoto, vile ndivyo ambavyo utapokea ujumbe kupitia ndoto, kupitia hilo lango. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniambia, akaniambia, mchungaji, ninapitia hali ya ndoto mbaya sana, kila siku naota majoka, naota hiki, naota hiki. Nikamuuliza, unapolala huwa unaomba? Na je, maombi yako huwa unaonaje? Yanakuwa ni maombi makubwa ya kuzuia lango la ndoto upande wa adui? Kwa hiyo nikawa najaribu kumwelekeza kwa namna ambavyo unavyoomba unadhibiti lango lile katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ule ni ulimwengu kabisa ambao unajidhihirisha katika hali ya uwazi kabisa kiuhalisia wake.
Nikamuuliza, huwa unaomba? Akaniambia huwa naomba, lakini sio hivyo sana, naomba nikiwa nimeshalala kitandani. Kaambia hapana, hii kitu ni serious. Huwezi ukaomba ukiwa umeshalala, inabidi usimame uombe kwa muda, ulidhibiti hilo lango kuhakikisha ya kwamba hakuna uharibifu unaopita hapo. Mungu akawa amenipa maelekezo pia, nadhani kuanzia wiki hii inayoanza tutakuwa tuna ratiba ya maombi ya usiku kabla ya kwenda kulala ya mwendelezo, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanateseka kupitia lango la ndoto na wanajikuta waliachia mlango walipolala, hawakuachia mlango wa nuru, bali wameufungua mlango wa giza. Halafu nakuta mlango wa giza uko wazi zaidi kuliko mlango wa nuru ambao unatakiwa ulete maelekezo. Kwa hiyo status yako ya kiroho ndio itakayoonyesha ni mlango gani uko wazi kuliko mlango mwingine. Sasa nataka leo niongee kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu nikienda huko nitaongelea zile aina tatu za ndoto ambazo tayari nilishaziongelea. Labda tukipata muda tutazirudia kwa ajili ya manufaa ya wale ambao hawakusikia hapo kabla, ya kwamba katika ndoto kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu, kuna ndoto zinazotoka kwa adui, lakini kuna ndoto maandiko yanaeleza zile ambazo huwa zinatoka kutokana na mawazo yako uliyoyawaza kwa muda mrefu na shughuli nyingi ambazo umezifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo siku zinaweza zikarudi kama ndoto. Kwa hiyo tutakuja tutajifunza hiyo muda mwingine, lakini nataka leo niongee kwa habari ya yule mke wa Pilato ambaye alipokea ndoto ambayo mme wake hakuweza kuipokea. Najiuliza kwa nini ile ndoto haikutokea kwa mme wake, ilitokea kwa mke wake. Kwa hiyo inaonekana kabisa ya kwamba lango la mke wake lilikuwa liko wazi kwa Mungu kusema naye kwa ndoto. Na ndio maana unakuta kuna muda mwingine Mungu anaweza akasema na mimi kwa ndoto kwa ajili yako, halafu nikakupa maelekezo, kwa sababu tayari Mungu amesema na mimi. Kwa hiyo si wote ambao Mungu huwa anasema nao kwa ndoto, aidha kwa sababu lango lao limefungwa, kwa maana ya kwamba hakuna mlango katika ulimwengu wa roho ambao yule mtu ameuachilia wa Mungu kusema naye. Sasa leo tutaenda kuomba kwenye hiyo kona kwamba Bwana akaachie mlango, akatupe neema juu ya ule mlango ulio mbele yetu, atupe nguvu ya kufanya mlango ule uwe wazi. Sasa tunaona Pilato anapewa maelekezo na mke wake, lakini mke wake amesulutishwa, amenyanyaswa kwenye ndoto, amepewa maelekezo. Sasa yale maelekezo, amenyanyaswa kwenye ndoto, kumpa Pilato mme wake maelekezo yenye uzito ule. Ndio maana mke wake akanyanyaswa kwenye ndoto, kupewa ujumbe mzito. Kwa hiyo hata wewe tunataka tukamsii Mungu leo awe na nafasi ya kusema na wewe kwa ndoto. Kuna watu wengine malango yao ya ndoto licha ya kwamba yako wazi, lakini hayana nguvu ya kutoa ujumbe ulio sahihi. Na ndio unakuta mtu mwingine lango lake la ndoto liko dhaifu kiasi kwamba hiyo ndoto ikija adui anaibeba. Halafu akiibeba mtu anasema nimeota ndoto, wakati naota ilikuwa iko clear, baada ya kuamka siikumbuki tena. Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu pia kuimarisha malango yako ya ndoto, ili ile ndoto ikija adui asipate nafasi ya kuiba. Tunaona hiyo hiyo ilitokea kwa maana ya ndoto kusahaulika kabisa. Daniel anaitwa na mfalme, anaambia sikia, hiyo ndoto sijui maana yake, lakini pia hiyo ndoto nimeisahau. Hasa namna hiyo inamaanisha nini? Kwamba lile lango la ndoto halikuwa liko na nguvu ya kuweza kuhifadhi ile ndoto na maana yake, hata kuweza kutoa maelekezo mtu anapoamka. Na ndio maana unakuta huyu mke wa Pilato lango lake lilikuwa na nguvu, likatoa maelekezo hata alipoamka na kutoa ufafanuzi, na yamkini kupitia ile sauti ya yule mwanamke kumwambia Pilato. Pilato aliokolewa kwa jambo, kwa sababu kama Pilato hatuelewi kama yule mwanamke asingemwambia kwa habari ya kusulutishwa kwake na kumpa alert kwamba huyo mtu sio wa kawaida, usije ukaungana na hao watu wanaomuona ni mtu wa kawaida. Huyo mtu unayetaka kumsulubisha sio wa kawaida. Be very careful. Mimi mwenyewe nimesulutishwa usiku kwa ajili yake. Be very careful, tafadhali kuwa makini sana. Kwa hiyo hatujui angeongea nini baada ya pale, lakini tunajua kuna maelezo ambayo aliyoyaongea Pilato yamekuwa na mwongozo wa tahadhari iliyotoka kwa mke wake. Kwa hiyo nini nataka kuongea siku ya leo, na nataka kuomba na wewe siku ya leo, nataka tuombe kwa ajili ya malango yetu ya ndoto. Mimi sijajua ni kwa namna gani ndoto zako hazipo clear. Sijajua ni kwa namna gani ndoto zako zimekuwa hazijanyoka.
Ni kwa namna gani ndoto zako unaota unakosa maelekezo, unajikuta tu hufafanulishwi hiyo ndoto. Najua kabisa ya kwamba Mungu anaweza akasema na wewe kwa ndoto, na kwa kupitia ndoto akakutolea tafsiri halali na inayotakiwa kuifanya. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia nimeota ndoto, akaielezea, alafu Mungu akaniambia muombee arudi akalale, alafu nitamuotesha kumpa tafakari tafsiri. Nikamwambia sawa, umeota nini? Akaeleza. Nikamwambia naomba niombe na wewe, rudi utakapolala kesho uje uniambie. Nikaomba naye. Kesho yake akaniambia nimeota ndoto nyingine, lakini naona kama inafanana na ile, lakini hii nimeielewa. Sio kwamba umeielewa, Mungu amekutafakarisha na kukupa maelekezo zaidi juu ya ile ndoto ambayo uliiota jana hukuielewa. Kwa hiyo tulivyoomba, lango likaenda kuimarika, kuweza kupata tafsiri na neema ya kuelewa nini Mungu anataka aseme. Kwa leo tutaenda kuomba kwamba Bwana aachilie neema kwenye lango lako la ndoto, ili unapoota Bwana akutafsirie, lakini nafasi ya adui isiwepo kuibeba hiyo ndoto na kuiondoka nayo. Kwa hiyo tunajua Mungu huwa sometimes anaachilia maelekezo ya maonyo, lakini kuna nyakati anaachilia maelekezo ya baraka ambazo ukiikumbuka hiyo ndoto ukaifanya, baraka zako zimeachiliwa hapo. Adui akija akiibeba ile, ukiondoka asubuhi unaamka huelewi, hukumbuki, huwezi kufanya maelekezo ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo nataka niombe, nitaendelea kufundisha Mungu akinipa neema wakati mwingine somo hili la ndoto, lakini nataka niende nimwombe Mungu leo kwamba Bwana akafungue malango ya ndoto zetu, ili Bwana aachilie ndoto zenye maelekezo na yale malango yawe na nguvu ya kuhifadhi ndoto na tafsiri yake, lakini pia ile ndoto ije na nguvu vile vile, na unapoamka uipate ndoto katika nguvu ile ile. Na nataka kabla sijaingia kuomba nikupe tu mfano mdogo. Kuna mtu mmoja alikuja kuniambia kwamba nimeota ndoto ninaumwa na nyoka mguuni, na nilipoamka mguu ukawa unauma. Na nimepokea ndoto za namna hiyo zinazofanana na hiyo, kwamba ile ndoto ilikuja na nguvu kiasi kwamba hadi udhihirisho wa mwili unaiona. Sasa ujue kabisa katika ulimwengu wa roho ni dhahiri sana. Wengi nawaombea, naambia nimeota ninaumwa na kitu mgongoni, ninavyoamka kiuno kinauma, mwili unauma, naomba niombee. Unakuta ni ndoto ilikuwa ina nguvu, adui ameachilia ile ndoto ina nguvu kiasi kwamba inaanza kuleta madhara hapo hapo wakati anaota. Kwa hiyo nataka tuende tukamsihi Bwana afungue lango la ndoto kwenye maisha yetu. Alafu utakapolishughulikia hilo lango la ndoto, na nataka mwisho wa ibada hii utaishika sadaka yako kwa ajili ya kwenda kushughulika na lango la ndoto. Kama unadhani ya kwamba kwenye lango lako la ndoto kama haujaelewa hivi, unaona mambo hayaendi, basi kuna nguvu katika sadaka. Unaiachilia sadaka yako njema, unasema hii ninataka Mungu useme na mimi kwa ndoto, kwa clear, kwa namna ambayo iko wazi zaidi, halafu nipate maelekezo yaliyo wazi zaidi, na maelekezo yale yawe na nguvu ya kunileta katika ulimwengu wa mwili niweze kukumbuka na kuyafanyia kazi. Unajua, unaweza ukaja kuomba tafsiri ya ndoto kwa mtumishi awaye yote, ama kwangu ama kwa mtu mwingine, lakini tafsiri ya ndoto atakayoitoa mtumishi inaweza isiwe na nguvu kama tafsiri ya ndoto utakayopata wewe mwenyewe kupitia ndoto. Na kuhakikisha hivyo kwa sababu kuna nyakati Mungu huwa anasema kwa ndoto na tafsiri yake inakuwa kali. Kama huyu mwanamke aliyeshurutishwa katika ndoto, inamaanisha alipewa maelekezo na tafakari. Yani kulikuwa hakuna muda wa kusema oh, utaenda siku kwa mchungaji akakupe maelekezo hiyo ndoto. No, Mungu aliachilia ujumbe kwa Pilato kupitia mke wake na tafakari ya kushurutishwa ili aweze kwenda kuiachilia kama ilivyo. Nataka Bwana atushughulikie kwenye kona ya malango yetu ya ndoto. Bwana ashughulike naye. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada maalum kabisa ambayo umeiachilia kwetu ya kwa ajili ya kushughulika na malango ya ndoto. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umedhamiria leo kuyanoa yale malango ya ndoto ambayo adui huwa muda mwingine anayatumia kuleta uharibifu. Mungu uliye hai, tunaomba neema yako, unaenda kuyadhoofisha malango ya ndoto katika ulimwengu wa giza. Tusipate nafasi, yasipate nafasi, wala tusipate nafasi ya kusikia uharibifu ule, wala adui asije akapanda uharibifu kupitia yale malango katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, tunayadhoofisha yale malango katika ulimwengu wa giza, tunayapa nguvu malango yetu ya ndoto katika ulimwengu wa nuru. Mungu uliye hai, ukaseme nasi, ukatuonye, ukatufundishe, ukatushurutishe kwa mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya. Mungu uliye hai, ukatupe neema na nuru ya ajabu kupitia malango yetu ya ndoto.
Endelea kutufundisha Bwana, endelea kututia nguvu e Bwana, endelea kuachilia nuru ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutembee kwenye nuru ya ajabu kwenye malango yetu ya ndoto. Mungu liye hai, ukayaimarishe na kuyatia nuru kuu, ukaachilie nguvu mpya na ushindi mpya kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu liye hai, asante kwa neema yako na rehema zako na ushindi wako. Hata watoto wako wanaposhika sadaka zao, wanapoziachilia kwenye kiti chako cha enzi, e Mungu liye hai, ukayatazame malango ya ndoto yao, na zaidi ya yote ukayaimarishe, na ile sadaka ikakae pale na kupiga kelele katika ulimwengu wa roho, kuhakikisha kila ndoto ya uharibifu haipati nafasi kwa jina la Yesu. Na ile ndoto inayokuja kwako kwa ile sadaka, ile ndoto ikapate nguvu, na zile ndoto zikapate tafakari, zikapate uweza na nguvu, hata unapoamka mtoto wako awe ameyabeba yale maelekezo sawa sawa na vile ambavyo umemsulutisha ama umemuonya ama umemtia nguvu katika ndoto, kama vile ambavyo yule mke wa Pilato alitoka na akiwa na ujumbe kamili. Kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, ninaomba neema yako na rehema zako kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Basi katika ibada yetu hii maalum kabisa, na Mungu ameifanya iwe maalum kwako kwa sababu ni ukombozi mkubwa sana kwenye hilo lango la ndoto, na wengi wanateseka kwenye hilo lango. Kwa hiyo utashika hiyo sadaka yako la sasa iliyo njema kwa Bwana, utaiachilia sadaka yako kwa ajili ya kushughulika na lango la ndoto. Halafu utamuona Bwana akikuhudumia kupitia ndoto. Utaona Mungu akisema na wewe kupitia ndoto. Utaona ukipewa ujumbe uliokamilika. Na nakuhakikishia, utakapochukua hatua kulishughulikia lango la ndoto, utamuona Mungu kila siku. Utamuona Mungu kila siku. Kuna nyakati Mungu alishawahi kuniotesha ndoto kama series. Kwa wale wanaoangalia sinema, unaweza ukaangalia kitu chenye mwendelezo, inaitwa series ile. Na Mungu aliniotesha ndoto katika series. Anakuotesha leo mpaka unatamani uendelee kulala. Ukiamka kesho ukilala, anakuendelezea pale pa jana, anakuendelezea mpaka unafurahia sana usingizi wako. Nataka mtu mmoja alishughulikie hilo lango la ndoto. Adui kuna wakati mwingine huwa anawapeleka watu kwa series ya mateso. Anafungua hapa leo unaota ndoto hili baya, kesho unaendeleza pale, kesho kutwa unaendeleza. Ni wakati wa wewe kusimama, kushika sadaka yako bora na kuendelea kuomba kuachilia sadaka yako ili lango la ndoto la uharibifu lifungwe. Bwana aachilie lango jipya na ashughulike na wewe kwa ndoto na kukupa maelekezo yaliyokuwa sahihi. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye namba nyingine kama hiyo itakuwa hauwezi kabisa. Unaweza ukaachilia kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.